Wabariki sana kwa sababu ya kukubali kufika siku ya leo ili tukaweze kumwabudu Mungu pamoja. Mwathani arogocwo. Siku ya leo ni siku nzito kwa sababu ya wengine wetu katika nchi yetu ya Kenya na katika taifa ama mataifa. Ukiangalia kama unaweza fuatilia vile kunaenda, unapata ya kwamba Israel kuna vita, watu wanauliwa kule, na tunajiitanisha na Mungu wa wapi? Wa Israeli. Kwa hivyo ni vizuri kuombea wale watu na kuomba ulinzi wa Bwana, maana ukiangalia unaona ya kwamba ni kama wameinukiwa na kila mmoja, but I know there is God in heaven, anaweza kuwashindania. Jambo lingine ni ya kwamba siku ya leo ndio watu wanaenda kupeana maoni yao kwa sababu ya our deputy president Rigathi Gachagua, na kama kanisa mnajua jukumu letu ni kuombea serikali na kuombea taifa letu la Kenya. Kuna wakati nilikuwa ninaangalia na nikaona ya kwamba kuna mambo kadhaa ambayo huyo mzee anaweza kuwa amefanya mabaya, lakini hawezi akakosa mema ambayo ameyafanya. Praise the name of the Lord. Huyo Vice President Gachagua ndiye alisema ya kwamba pombe lazima iishe kwa mlima. Bwana atukuzwe. Na amekuwa na hiyo vita ya kupambana na pombe, na pia jambo lingine amekuwa na vita pia, mke wake naye amekuwa na foundation ya kuweza kubadilisha wale watu ambao wamekunywa pombe wakashikwa mateka na shetani na dawa za kulevya na whatever. Kwa hivyo ukiangalia unaona ya kwamba licha ya mabaya ambayo yamefanyika na yanaonekana, yule mzee ana mambo ambayo tunaweza tukasimamisha mke wake pia, na tuambie Mungu ya kwamba awatetee. Jambo lingine ninakumbuka, huu ni mwaka ambao usipokuwa makini sana, shetani anaweza kukunyang'anya kilicho chako. Mnakumbuka vita tuliyokuwa nayo na sisi January ya hapa na vile Mungu alitutetea na alitupigania. Kwa hivyo ni mwaka ambao shetani anataka kuwanyang'anya watu, lakini tulisema ya kwamba Mungu atamtuma nani? Strong man. Praise the name of the Lord. Tunaomba Mungu atume strong man kwa ajili ya Dorcas na mume wake, na ninaamini ya kwamba Mungu atawatumania. Alafu tuombee Israel, alafu nilete neno la Bwana. Jambo lingine ni ya kwamba nilipokuwa katika ulimwengu wa roho nikichunguza mambo, Mungu aliniambia tena kuna vita vingine, maana kuna vikundi fulani vilikuwa vinataka kuinuka, lakini yule mzee akaona bali akagonga zile vikundi na akazuilia hata mikutano isifanyike hapa na pale ya hao watu. Kwa hivyo inawezekana vita yake haijatoka mahali ambapo watu wanafikiria. Vita yake imetokana na kwa sababu anapigania taifa letu la Kenya na amesimama mahali ambapo palipo pake. Licha ya mambo mengine yote, mimi nashukuru kwa sababu ya moyo ambao haukupotea kwa sababu pombe ilimwagwa. Praise the name of the Lord. Nashukuru kwa sababu ya vile ambavyo alisimama na akasema ya kwamba hapana kwa jambo hili na lile lingine. Na pia nashukuru kwa sababu ya ile kazi ambayo hata Dorcas amefanya, Reverend Dorcas, kwa sababu ya nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo pamoja na yale mambo yanaendelea, ninaomba tu tuachilie maombi kwa hiyo familia na tutangaze Mungu aonekane kwa kila jambo, na tena tuombee taifa letu la Israel, alafu tutaendelea katika jina la Yesu Kristo. Tuingie katika maombi ya dakika chache. Achilia neno la Bwana. Unaweza kuwa vitani na hakuna mtu anayekukumbuka, lakini there is God in heaven. Anaweza akasimamisha manabii, anaweza akasimamisha watumishi wake. Bwana wa mabwana, madhabahu haya yanaweza kuwa ndio madhabahu dogo sana katika nchi ya Kenya, lakini tunaamini katika madhabahu haya wewe hutawala. Baba, ninamuombea Deputy President Rigathi Gachagua, ninasimama naye siku ya leo, Bwana wa mabwana, pamoja na mke wake Dorcas, Reverend Dorcas. Ninaomba kwa wakati huu mgumu sana katika maisha yao, kwa kipindi hiki kigumu sana, Baba, nikakukumbushe ya kwamba hawa watu wamepitia vipindi vingine vigumu sana kuliko hivi wanavyovipitia siku ya leo, lakini Bwana uliwapigania. Ewe Bwana uliyepigana vita ya kwanza, ninaomba upigane hata vita hii katika jina la Yesu Kristo. Ninamwombea akiwa deputy president, ninamwombea wakiwa na mke wake Baba, kwa sababu ya kazi nzuri wameifanya juu Bwana wa mbinguni na taifa letu la Kenya, na juu Bwana wa mbinguni, mwokozi wa rehema, ni ũndũ wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ Ngai, kwa sababu ya tribe yetu Mfalme, ninaomba ukaweze kutuhurumia Bwana, ukaweze kumtetea na kumpigania. Tunajua vita vyake, mfalme wa amani, havijatokana na yale mambo wanayoyanena. Kuna watu wanataka kuyafanya madhambi katika nchi yetu ya Kenya. Kuna watu wanataka kuua na kumaliza, Bwana, generation, lakini tunatangaza siku ya leo, kama vile ulimtetea wakati wa kwanza, vivyo ndivyo utakavyomtetea even now in the mighty name of Jesus. Ninasimama kwenye haya madhabahu nikitangaza ya kwamba wewe ulisema yeyote ambaye hajawahi kosea awe wa kwanza kurusha mawe. Wanaorusha mawe, Bwana, hata wao wamekosea, hata wamefanya corruption, hata wamefanya madhambi. Tunatangaza mchana wa leo, we cancel all the plan of the devil, we cancel all the plan of our enemies, the enemies of this nation, Lord. Baba, tuna cancel mipango yao, tuna cancel mbinu zao in the mighty name of Jesus. Wathani Ngai wa arĩa marĩ muoyo, ndĩ mũthĩnjĩri Ngai ũmwe mũnini mũno wa arĩa matungataga thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Inaombea serikali yetu ya kwamba mipango ya shetani, utawala wa giza, mamlaka ya kuzimu yatokomene, yashindwe, yasiwe na uwezo juu ya serikali yetu ya Kenya. Baba, ninasambaratisha kila mpango usiotokana na wewe. Baba, ninasambaratisha kila mbinu ambayo haijatokana na wewe. Baba, ninasambaratisha in the mighty name of Jesus. Baba, kwa ajili ya Pastor Dorcas, kwa ajili ya Reverend Dorcas, vile alitetea kanisa wakati Bwana wa mbinguni wa Mackenzie, Bwana wa uzima, inajua hii ni revenge, lakini I declare in the mighty name of Jesus, Lord, you refight all the battles in the name of Jesus. I claim a victory. I God my Father, kwa nyumba ya Dorcas na Rigathi inatangaza victory in the mighty name of Jesus. Wa nyumba ya Dorcas, wa nyumba ya Rigathi, in the name of Jesus. Bwana, umewainua, kazi ambayo wanaifanya wataendelea kuifanya. Baba, ninatangaza Central, maovu lazima yazimwe. Ninatangaza Central, uovu hautainuka, nami ninaupigia. Bwana wa majeshi, achilia damu ya Kristo, na achilia neema, na achilia ukuu na uwezo wako. Baba, remember hata hao tukiwaweka kwenye viti hiyo kwa sababu ya mazuri waliokuwa wameyatenda, walikuwa na record ambazo hasifai, walikuwa na record baya sana, lakini uliwatetea. Inaomba even today, Baba, tetea serikali, Baba, tetea nchi yetu. Unataka amani na ushindi, unataka maendeleo, unataka kuona ukuu wako, unataka kuiona neema yako. In the name of Jesus, I pray against all demonic powers over the nation of Kenya. In the name of Jesus, all spirit of revenge in the nation of Kenya, Baba, ninaipinga na kuikataa. Ninajua unasikia maombi yangu na unayajibu Bwana. Nagojea ripoti ya kushangaza toka kwenye kiti cha enzi in the name of Jesus. Father Lord, we thank you and we bless you. Protect your servant, Bwana Dorcas. Protect mother, my Father Lord. Mume wake Rigathi Gachagua. Baba, linda hii nyumba, linda hii familia, linda mali yao, linda vitu zao, linda mambo yao in the mighty name of Jesus. Baba, unajua siwajui, hata sijawahi kutana na wao, lakini Bwana, katika ulimwengu wa roho nimekutana na wao wakipigana na dhambi, wakipigana na maovu, wakipigana na ulevi, wakipigana na biashara ambazo hazifai. Lord God of Israel, wakisimama kwenye pengo kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya yatima. Lord, I pray that you may remember Bwana, I Isaiah, you may remember Isaiah 41, and you may remember Bwana Psalms 41 from verse 1 to 4 in the mighty name of Jesus. Oh my God, perform a miracle, Lord, today in the mighty name of Jesus. Nchi yote Bwana imetega masikio kwa ajili ya nyumba ya Rigathi, kwa ajili ya nyumba ya Dorcas, nami kama masihi wako, I pray for them, oh God. I pray for that house. I pray for them, oh God, that you may provide, Lord Jesus, your security and your protection, and you may give them victory in the mighty name of Jesus. Na kwa ajili ya kile utatenda, sifa, heshima, utukufu zitakuwa ni zako Bwana. Baba, tunaombea nchi ya Israel, tunaombea nchi zetu zote Bwana. Baba, ninaomba amani katika nchi zote, ninaomba amani katika nchi ya Israel in the mighty name of Jesus. Ni nchi ya agano, ulituambia yeyote atakaye sapota Bwana wa mbinguni agano hili, nchi hii Bwana uza huu Bwana utakubariki Bwana Mungu, ninatangaza wabarikiwe, walindwe na wewe, maroho ya kifo yatokomee Bwana, watetee, wapiganie vita. Uliwapigania vita tangu zamani. We have a record ya vile ulifanya, we have a record ya vile ulimaliza maadui wao. We have a record, Jehovah Shammah, vile ulitengeneza njia kwenye bahari. We have a record, my God. Even now, my Father, fight all their battles in the name of Jesus. Linda mipaka ya Israeli, linda wazee na wamama, linda vijana wa Israeli in the mighty name of Jesus. Baba, kwenye kanisa lako, kwenye madhabahu yetu kunayo bendera ya Israeli. Naomba utawale katika nchi hizi Bwana, naomba ukaonekane nayo mipango ya adui na shetani ikaweze kutokomea in the name of Jesus. Protect our nation also, Lord, in the mighty name of Jesus. Baba, muonekanie president wetu, mpiganie na mtetee na msaidie. Hata yeye Bwana, kuna mengi yamemzunguka, hajui afanye nini Bwana, lakini naomba kwa ajili ya President Ruto ukaweze kumsaidia. Ni rais uliyetupea, ni rais uliyetubariki naye. Inaombea even hata nyumba yake, amani, ushindi na baraka zako Baba. Ninamwombea amani, ninamwombea afya nzuri anapoongoza nchi ya Kenya, anaposhika usukani na steering ya kuongoza nchi ya Kenya. Lord God of Israel, mpe hekima na maarifa na ufahamu zaidi in the name of Jesus, pamoja na mke wake Rachel in the mighty name of Jesus, na watoto wao wote wabariki na uwalinde, linda mali zao, linda mambo yote Bwana wa mabwana. Pia tunamuombea Bwana wa mbinguni ambaye alikuwa former president. Lord, ninaomba ya kwamba rehema na huruma zako kwa hiyo familia waonekanie na wasaidie. Inaombea viongozi wote, watetee na wapiganie viongozi wote wa nchi Bwana, viongozi wote wa makanisa, watetee na wapiganie. Naweza kosa sitawataja, waweza kuwa sitawataja wote mbele zako Imanueli, lakini linda nchi yetu, ongoza nchi ya Kenya, itetee nchi yetu Bwana, ipiganie nchi yetu Bwana, itetee nchi yetu Bwana. Inaomba maovu yazimwe kwa nguvu na kwa uwezo wako. Damu ya Kristo tawala katika kaunti zote za Kenya. Damu ya Kristo onekana, damu ya Kristo fanya kazi in the name of Jesus. Lord God of Israel, najua wewe ni Mungu unayesikia maombi na kuyajibu. Wabariki watu wako wa Kenya, wainue watu wako wa Kenya, wapiganie watu wako wa Kenya katika jina la mwanao. Wakati Esther alikuwa naomba kwa ajili ya Wayahudi, Baba, ulisikia dua na maombi yao wakiwa na Mordekai.
Kai ikiadua na maombi yetu kwa ajili ya taifa la Kenya na kwa ajili ya Wakenya Bwana, katika jina la mwanao. We praise you, we love you, we thank you, we worship you and we adore you, Lord. Linda mali ya Wakenya, linda mali ya Wakenya, linda mali ya Wakenya, linda mashamba ya Wakenya, linda biashara za Wakenya, linda madhehebu ya Wakenya, linda milima ya Wakenya, mahali tunakutana kwa ajili yako Bwana, inaomba palindwe na wewe, palindwe na wewe Bwana. Linda makanisa Bwana, linda milima ambayo watu wanakutana, linda prayer centers in the name of Jesus. Baba, linda prayer center in the name of Jesus. Mipango ya shetani na mbinu zake ina zikataa wenye maugano Bwana kwenye kusanyiko za Wakenya in the mighty name of Jesus. Ikiwa nabii mmoja mdogo katika nchi ya Kenya, inaombea Kenya amani, Kenya ushindi, Kenya baraka, Kenya afya, Kenya amani in the name of Jesus. Izime mioto iliyoakishwa na shetani, izime hiyo mioto yote Bwana, kwa nguvu za Roho wako Mtakatifu na kwa uwezo wa damu ya mwanao na kwa uwezo wa neno lako lililo zuri na lililo na nguvu. Bwana wa mabwana, ipatie nchi yetu amani, maana amani itakayokuweko ndio itakayofanya tufaulu Bwana, na tufanikiwe katika yote. Wabariki hao wameomba pamoja nami, wabariki hao tumeamini pamoja na wao yetu kuna uwezo wako Bwana. Asante kwa neema ya ajabu ambayo Bwana umeiachilia na katika nchi yetu ya Kenya, mfalme wa amani. Linda nchi Bwana wa mbinguni ya UK, linda nchi zote ambazo watu wetu wameenda kutafuta, Bwana wa mabwana, Mungu wetu. Ninaomba ulinde nchi zile Bwana. Kuna wengine wako Misri, wengine wameenda Japan, kuna wengine Bwana wa mabwana ambao wako Faransa. Bwana wa mbinguni, ninaomba ya kwamba ulinde nchi zile kwa ajili ya watu wetu Bwana wa mbinguni, zilinde kwa maana wewe ni maana hakuna kama wewe Bwana wa mbinguni. You are good God, you are faithful Master. There is none like you, Jehovah God, in the name of Jesus. Thank you, Lord Jesus.